Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu wawe na furaha zaidi. Tupo katika kipindi chetu cha mapito. Tupo na kaka yetu ambaye ataweza kuzungumza maisha yake aliyopitia mpaka kufikia hatua ya kuweza kukutana. Lakini tufahamu wazi kwamba lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia maisha magumu kuweza kuwafanya kuwa na furaha. Karibu kaka yetu.
Kwa majina naitwa Patrick Kasigwa Patrick Christopher.
Ndio.
Ni hapa nilipo, nipo yani mtaani kwetu, mtaa huu unaitwa Nyabanja.
Ndio.
Alipo hapa mahali nilipo hapa sina usaidizi, sina nini, labda mimi na ndugu na mama yangu mahali alipo sasa hivi sina mahali popote pa kujishikiza. Nikwambie kaka yangu.
Na sasa watazamaji wanataka waweze kuelewa kwamba sawa, sasa hivi una maisha magumu, lakini watazamaji wanataka waelewe kwamba katika maisha yako jinsi ulivyozaliwa, maisha yako yalikuwaje, ili uweze kupata picha zaidi.
Da. Kwa kweli mimi katika maisha hayo mimi nimepitia changamoto nyingi. Kwanza nilipo hapa kaka yangu mimi simjui baba yangu. Baba yangu mimi namjua tu kumuona kwenye picha.
Ndio.
Baba yangu nilisimuliwa kwamba baba yangu alikuwa anafanya kazi za ulinzi. Alipokuwa anafanya kazi za ulinzi alipata ajali. Kataki, yani alipopata na nilipata ajali pale, alipata ajali kupitia maeneo ya Rwamishenye. Alikuwa anaenda kazini kwake. Sasa hiyo ajali mimi nilikuwa tumboni kwa mama yangu.
Kwa mama. Ndio.
Sijui lolote linaloendelea.
Kwa hiyo hiyo story mama alikusimulia.
Mama alinisimulia. Baada ya kunisimulia, alinisimulia nikiwa na miaka 10.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mimi hiyo kumbukumbu nayo.
Ndio.
Mimi baada ya kumsumbua mama yangu, nilikuwa namsumbua, jamani mama, naomba unionyeshe baba yangu. Mama yangu akaanza kufanyaje? Kulia.
Ndio.
Alilia sana mama yangu. Akasema, mtoto wangu, naomba uvumilie, mimi nitakwambia kilichoendelea baina yangu na baba yangu.
Baba yako. Ndio.
Nikamwambia, nikamsumbua sana. Sasa mama akaniita. Baada ya kuniita mama, akasema, mwanangu Kasigwa, mimi naomba nikuelekeze kitu kinachofanyaje, kinachoendelea, maana naona umelia sana kumzungumza baba yako yuko wapi.
Ndio. Ndio.
Sasa baba nikamuuliza, nikaanza kulia mama, na mama akaanza kulia, tukakosa msaada. Kuna mdada fulani alikuwa anaitwa Asela, kaja akasema Kasigwa na mama na nili alikuwa anamuita Mama Elia. Umekuwaje, mbona nyote mnalia? Mama akamsimulia akasema Kasigwa anamlilia baba yake kwa sababu hamuoni.
Hamuoni.
Da, na mimi sasa yule mdada akasema Kasigwa, naomba ufanyeje? Unyamaze. Acha tulia, baba yako utafanyaje? Utasimuliwa jinsi ifanyaje alivyoenda ilivyokuwa kuwa yani.
Ilivyokuwa.
Sasa mimi nikakaa hapo mama mama alivyokuwa ananisimulia nalia na mimi nalia. Sasa mama alivyoniambia, aliniambia baba yako alipata ajali akiwa ana ujauzito wa kwangu.
Ndio.
Da, nikalia nikasema kweli mama? Akasema ndio. Sasa mama akaanza kunisimulia, mwanangu, kipindi wewe upo tumboni kwangu, baba yako alipata ajali na alikuwa amebakiza siku 3 za kuzaliwa wewe.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumaliza kutoka msibani, mimi nikafanyaje? Nikazaliwa. Baada ya kuzaliwa mimi, mama alikaa kabisa, akawa amekafanyaje? Amenikalia kabisa. Mama yangu wapo kwenye msiba, alikuwa hawajatoka baada ya siku 3 hiyo, alikuwa hawajatoka bado siku 7 hazijafanyaje?
Hajatimia.
Hazijatimia. Baada ya kukaa hapo siku tatu hizo ambazo za kufanya za hizo msiba ambao ufanyaje ulikuwa hujaisha, mama akaniambia, bana, mtoto wangu, kinachoendelea Kasigwa, baba yako alikuacha. Jina lako ndo maana tulikufanyaje, tulikuita Kasigwa.
Maana ya Kasigwa ni nini?
Maana ya Kasigwa ni kuachwa.
Kwa Kiswahili mnahisi mnaweza nikaitwa kaachwa.
Ah, ndio.
Na mimi mpaka nikubali sasa kwamba mimi ni kaachwa, niliachwa na babangu.
Ndio. Mm.
Ambaye babangu alikuwa anaitwa, niliambiwa kwamba anaitwa Christopher.
Mm. Mm.
Anaitwa Christopher, jina la pili anaitwa Kisanda.
Mm. Ndio.
Sasa kwenye changamoto hiyo ambayo nilipitia mimi, ngoja nisimulie mama ambapo alipoanzia kabisa.
Mm.
Mama akaanza kulia ili kile kitu ilimuuma kabisa mama yangu.
Nyuma. Mm.
Mimi nilikaa pale nikaanza nilivyomsumbua jinsi nilivyokuwa nimesha kuelekeza kwamba mimi nilimsumbua sana mama yangu kujua kwamba kinachoendelea kuhusu kwa baba.
Ndio. Mm.
Bana, baba yangu alipokuwa amefanya hizo kazi, alikuwa anafanya kazi lakini alikuwa ana mbele na mwenyewe wala nyuma.
Mm. Mara nyingi. Mm.
Sasa mama yangu yeye jinsi ilivyokuwa inamuuma, mama yangu alikuwa na kazi yoyote, yeye ni kilimo tu.
Mm.
Anajifikiria huyu mtoto jinsi baba alivyokuwa, walau baba alikuwa analeta hela ya mboga wanakula, huyu mtoto itakuweje kama baba hayupo?
Mm. Mm. Kama baba hayupo. Mm.
Da, mama kaanza kujiuliza. Mama akasema, akaanza kumsimulia jirani, akasema mimi siwezi nikafanyaje nikamtupa mwanangu, nitaomba msaada walau iwe mtu nitoka hapa niende niombe kwa mtu yoyote ili mwanangu aweze kufanyaje, kuweze kula.
Mm. Mm. Kula.
Mimi kwenye changamoto nyingine, mimi nilikuwa sili mpaka kufikisha miaka 3, mama ananilisha, nakataa kula na kunywa maziwa tu ya mama, nalilia kwa sababu hapo mimi nilivyokuwa nahisi kwa sababu ya babangu.
Mm. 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 Ndio.
Sasa nilivyokuwa nakaa nikamuuliza mama, akaniambia baba yako alikuwa na shughuli nyingi, kusema kwamba hapa ni ulinzi mwenyewe alivyokuwa anaenda atamaliza siku moja tu arudi, walau akimaliza siku moja na yenyewe kazi nilikuwa za kusua sua sua.
Mm. So, mm.
Alivyokuwa anakuja nakaa pale, wanaenda kulima mama yangu na babangu, ina maana kupata kwao, yani kula tu, walikuwa wanategemea chakula cha kufanyaje, cha kulima.
Mm. Chakula.
Naona basi mama yangu alikaa pale akaanza kunitazama mimi na
Mm. Mm. Sasa kipindi mama alivyokuwa anakusimulia alikuwa na nyumba kipindi alivyokuwa na baba?
hiyo nyumba ni kama ile, sijui nikuoneshe ile nyumba ile ya udongo, na mpaka saizi ndio tunapoishi kwenye nyumba ya udongo.
Mm. Ya udongo. Mm. Mnapoishi. Mm. Mm.
Basi ila kwenye nyumba ya udongo ile, yani ni kama kulala kwenye nyasi.
Mm.
Tukua sisi ile ni kulala kwenye nyasi.
Ndio.
Mama yangu baba yangu alikuwa analala kwenye nyasi, shuka nalo kama walikuwa na mashuka 4.
Ndio.
Na maana kaka yangu alikuwa na mwenyewe ajitambu.
Ajitambue kitu hicho. Kwa hiyo mmezaliwa watoto wawili.
Tupo watoto watatu.
Mm. Kwa hiyo ni mtoto wa mwisho.
Mimi ni mtoto wa mwisho.
Ah, okay.
Baada ya kukaa hapo, mama yangu akasema hivi, huyu mtoto unakaa naye siwezi nikamtupa.
Ikawa mm. Kwa nini alikuwa anasema kwamba atakaa naye ili atakaa na wewe ili hali kumbe ana watoto wawili wengine wakubwa?
Au wakubwa walikuwa washaanza kusoma shule, mimi nipo mchanga.
Mm.
Lakini mimi ni kwa kwangu na kuwa kidogo kidogo, na nilivyokuwa nikafikisha kama miaka 6 hivi, nikaanza kumlilia mama tena kwamba baba, mama namuomba baba.
Mm. Mm. Ehe. Baba.
Mama nikaanza, yani mama hapa akaanza kufanyaje, kulia tena.
Mm.
Naona kakangu.
Mm.
Na alivyokuwa analia mama, nikasema mama, mbona unalia sana?
Mm.
Akasema umenikumbusha jinsi nilivyokuwa na shida na baba yako.
Mm. Mm.
Sisi tumekuwa, yani wamekulia kwenye maisha yani magumu kupitia changamoto nyingi, mpaka mama yangu alivyokuwa analia, alikuwa ananifikiria mimi, huyu mtoto namleaje bila baba yake, na jinsi walivyokuwa hawana uwezo wa kufanya, kwa kuwa hawana hela, wanategemea kilimo hicho ambacho kwa wanafanya.
Mm. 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 Hapo. Nasema Mm.
Kilimo chenyewe ndio hicho cha kufanya cha kubangaiza bana, naenda kulima viazi nitauza walau nipate buku 1000 hiyo ya kufanyaje, kununua mafuta mafuta ile ya kibatari, walau waweze kufanyaje,
Mm. Mm. Mm.
Ile inaniliki hicho kibatari na chenyewe kilikuwa kinauzwa shilingi ngapi? Mimi nilikuwa bado mtoto, nimekulia kwenye vinanili kwenye kibatari hicho sasa.
Batari.
Kibatari chenyewe mafuta, siku nyingine tunasubiria mbalamwezi ifanyaje?
Wake ndio mnakula.
Ndo tunakula hiyo usiku sasa.
Ndio.
Tunasikilizia mbalamwezi ikifika ile saa 2 saa 3 ikianza kuwaka, mama anasema tunaomba tufanyeje? Tuchukue chakula tuweke nje, ndani kuna giza, kwenye nyumba ya nanilia udongo hiyo, ndani kuna giza. Sasa mama alipokuwa anafikiria hivyo, anafikiria babangu na huyu mtoto atakuwaje. Lakini mama, mimi nilimwambia mama, naomba ufanyeje, mimi hapa nilipo uvumilie mama. Tunakaa tulikaa mpaka mimi kufikisha miaka 10 nikaa nakataa shule.
Kwa nini ulikuwa unakataa shule?
Mimi kuikataa shule jinsi mama alivyokuwa analia na jinsi nilivyokuwa najifikiria baba mimi nitamtoaga wapi?
Wapi?
Nikajifikiria, akasema mwanangu, naomba ufanyeje, nikupeleke shule. Mimi nikafanyaje mama? Bana mama, mimi siwezi nikakuacha peke yako hapa, babangu hayupo. Akasema mwanangu, naomba nifanyeje, nikupeleke shule. Mimi nikaanza nikagoma kabisa. Ndivyo mtu anapelekwa shule akiwa na miaka mingapi? 6, 5, 6. Sasa mimi nilienda shule nikiwa na miaka 9. Na ikataa shule kwa ajili ya kufanyaje, kukaa na mama yangu na mdai baba yangu. Mama akaanza kunisimulia sasa.
Kama ulivyotusimulia mara ya kwanza yale jinsi alivyokufa. Sasa baada ya kupelekwa shule, maisha ya shule yalikuwaje?
Maisha ya shule nikwambie kaka yangu, mimi kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Supa. Mimi siku hiyo mama kwenda shule, sikuenda na uniform ya shule. Mimi kipindi hicho ambayo nilikuwa natumia juu mama alijitahidi akachangiwa, nikanunuliwa shati la juu. Nikaanza kusomea shule ya nanili kaptula ya chini ni la nyumbani.
Alafu viatu.
Viatu ni kanda mbili tu. Ni kanda mbili kakaangu. Siwezi nikasema kwamba hapa nimepitia kwenye maisha hayo wakati baba yangu mimi sikumkuta wala sikujua na mama alikuwa na hela.
Ndio.
Anaangalia kama mimi nitakula na huku wakati mimi sili. Naona jinsi nilivyopitia hapo. Kupitia kwenye kanda mbili, kuna mwalimu fulani alitokea, alininunuliaga viatu. Na vyenyewe Alivyonunulia viatu, mimi nikakaa pale nikajifikiria hivi yani nikajikataa kabisa, huyu mwalimu alininunuliaje viatu wakati kabla ya mama yangu kufanyaje kununulia.
Mwalimu Supa huyu.
Nikasema hapana, mimi siwezi nikavaa viatu bila kupeleka kwa mama kwamba huyu mwalimu aliyenisaidia amenisaidia viatu kufanyaje.
Kwa mama.
Sasa mama akaniuliza, jamani mwanangu, amekusaidia viatu kuliko kukusaidia nanilii
Yes.
suruali la shule, wakati anaona kwamba unaenda shule kutumia nanilii kaptura la nyumbani.
La nyumbani.
Nikakaa kabisa nikasema, mama, naomba jinsi ulivyoelekeza kwamba huyu mtoto ana baba yake ni wewe tu, atafanyaje? Ataweza kusomea hilo nanilii kaptula la nyumbani alafu na zile kanda mbili.
Kaptula la nyumbani. Kanda mbili.
Sasa vile viatu nikawa na yani hapo nimefikisha miaka 10 sasa, 11. Nikamwambia mimi mama, hivi viatu ni vya kutembeza Jumapili. Mama akakataa, akasema hivi viatu mwalimu atakufukuza, urudi navyo shuleni au anakuona navyo. Naona kakaangu. Nikamwambia sawa mama, ila kanda mbili zangu mama ambazo alininunuliaga mimi nilikuwa nazivaaga kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa navaa viatu. Ili viatu vyangu nivitunze vizuri visiweze kufanyaje kuharibika.
Kuharibika.
Najua kanda mbili zilikuwa hazina hela kusema kwamba hapa zina ni 500. Mama atakuwa ataenda kula, atalima miogo, ataweza kulipa. Au siku nyingine mimi kipindi hicho mimi yani sijui nikwambieje kakaangu, yani mimi kipindi hicho nilikuwa nafanyaje, naenda mama Nasababisha niweze kuwaibia wanafunzi, kuwaibia siku nyingine hata daftari. Sasa najua mama ana nanilii, nategeshea kwenye dawati, huyu mwanafunzi ameleta daftari jipya, nachomoa naweka kwenye shati, naona wanashtaki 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 shuleni, wanashtaki wanashtaki. Mimi jinsi nilivyokuwa nimekaa hapo shuleni, nasikia nakaa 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 nakaa, naficha mapema, naenda ili mwalimu akija darasani kuangalia, daftari jipya la mwanafunzi lililopotea lile limeenda wapi? Mimi naenda kichakani mapema, ikifika ile saa 4 kama mwalimu yule ambaye alikuwa ni mkali yule, basi mimi naenda kuficha,
Nakasigaza kana mutabani wange mjuni yaija mwasibayo mta.
mimi naenda kuficha mapema kichakani ili nisije nikagundulika, maana wanajua kwamba huyu mtoto ana uwezo na ile daftari wamelitoa wapi.
Aya.
Naona na mpaka nategemea ule msaada mwingine, wanafunzi wananicheka kwamba huyu bwana kanda mbili kaptula la ana kaptula la shule, wananicheka wanafunzi wenzangu. Ila mimi nawaambiaje, jamani, naomba msinicheke, ndo maisha ya nyumbani yalivyo. Mimi sina baba na mama yangu na mwenyewe anafanyaje, ana hela, nifanyeje mpaka hapo mpaka
Ndio. Sasa kwa jinsi unavyosimulia na wakati kwa jinsi ulivyoelezea maisha ya nyumbani, maisha ya shule, uliweza kubahatika ukamaliza form 4?
Mimi nilienda mpaka form 4.
Form 4. Kwa maisha ya kubangaiza jinsi unavyoelezea, yaani kwa kuhangaika, kukosa karo, kama nakumbuka tunakumbuka wazi kwamba kipindi ambacho unasoma wewe kulikuwa tunalipia karo au ulikuwa ulipii karo?
Mimi nimesoma sekondari kipindi cha nanili cha Magufuli.
Cha Magufuli? Kwa hiyo hakukulipia kitu chochote.
Mimi hicho ndo kilichojalia kwangu, lakini ingesema kama karo, nisema ukweli kakaangu, mimi nisingeweza kufanyaje,
Kuimudu hiyo.
yani ningekaa chini.
Sasa baada ya kumaliza form 4, maisha gani yaliendelea baada ya kumaliza mtihani? Hapo katikati maisha gani yaliendelea?
Hapo kuja kumaliza mtihani, ngoja nirudi nyuma kakaangu. Mimi nilikuwa nacheza mpira. Baada ya kucheza mpira, ila shuleni naaminika. Natoka kule nakodishwa ili niweze kupata hela.
Unapokodishwa ulikuwa unapewa shilingi ngapi?
Aise, yani kama vile ni dharau, lakini mimi nilikuwa na yani kupenda kwangu mpira, walau mimi nikikodishwa nilikuwa napewa kama 2000, 3000 ili nijue kwamba nyumbani jamani,
Kuna kaa chochote
nipate ka chochote nikapeleke nyumbani kwetu.
nyumbani
Nikiwa form 1 nilivunjika mguu ambao unaweza ukafanyaje ukauona huu wenyewe huu mguu.
ukaona hapo. Ulivunjikaje?
Huu mguu ulivunjika ukaangalia huku, hata nikisimama ukafanyaje ukaweza ukaangalia. Nikakaa ndani ya miezi 8 nyumbani kwetu
Form 1.
nikiwa form 1. Ila mimi baada ya hapo,
Hawakupeleka hospitali?
mimi nilipoenda hospitali, na sikusema kama mimi nilikuwa naangalia, ningekuwa nachezea zile nanili za serikali UMISETA, ningeenda kusaidia.
Kusaidiwa.
Na UMISETA ilikuwa imeshaisha, tumeshachaguliwa kwenda kwenye mashindano. Sasa mimi narudi ile ya kusema kumbe kijijini kwetu kuna nanili, kuna mechi, kuna ligi. Sasa hiyo tunaanza ligi, naanza kufanyaje, ndo navunjika mguu.
Yaani ilikuwaje mpaka ukavunjika mguu? Ilikuwaje kwaje?
Mimi ni mtu ambaye alikuwa anacheza mpira mwingi sana hapa nanili kijijini kwetu. Nategemewa shule, nategemewa kijijini. Baada ya hapo tulivyokuwa tunacheza mpira pale Kekaelabwa, nasikia uwanja unaitwa Kekaelabwa. Uwanja ulipokuwa nanili, sasa
Endelea.
kuna mtu alikuwa anafanyaje, ananiconnect kabisa kwamba wewe dogo unajua mpira, kwamba dogo unajua mpira, utafanyaje ili uweze kutoboa haya maisha ya mpira?
Mpira.
Nikasema hivi bana kaka, nikasema sawa kaka, umenisifu. Ila hapo sasa na mimi nikaanza kujitamba kwamba bana nimeshaona na watu wananikubali.
Wananikubali.
Sasa akatokea yule kijana tu, tukaa kwenye nanili kwenye mechi nikavunjika.
Yaani alikuwekeaje mguu ukavunjika? Yaani sio, umenielewa?
Yaani baada ya kupiga vyenga vyangu naona yani alikuja yani kama vile kunipania hivi fulani kwamba huyu dogo anatusumbua sana uwanjani.
Ngoja nimkomeshe.
Ngoja nimkomeshe. Sikujua kama alisema kwamba nimkomeshe.
Lakini jinsi alivyo tukio lilivyotokea.
Tukio maana nilimaliza kama dakika 15 hivi ndo nilitoka uwanjani kaka. Sasa nikawa nafikiria maisha ya mama yangu na mimi jinsi nilivyo nyumbani na kuwaje. Nikaanza kuomba msaada, mama naomba msaada. Mwanangu huyu amevunjika, ana baba, mimi sina.
Yule ambaye alikuvunja akurudi akuja nyumbani.
Au mpaka wa leo mimi sijawahi kumuona, mpaka nimefikisha miaka 23 sasa hivi. Mimi sijawahi kumuona. Maana pale mimi nilivyovunjika pale nilizimia. Baada ya kuzimia pale watu wenye kwenye timu yangu wakanibeba wakanipeleka nyumbani. Mama hana hela ya kunipeleka hospitalini, na maana mpaka wakawa wananiwekea dawa zile za kienyeji.
Za kienyeji. Ndio.
Nikakaa hapo nikajiuliza, hivi shuleni nimetoa taarifa bana, walimu wananijua kwamba huyu mtoto alikuwa anakodishwa nini. Mimi nilitoa taarifa kupitia kwa mwalimu wangu wa michezo. Mwalimu wangu wa michezo alikuwa ananijua kwamba mtoto anajua bana, muda mwingine anaweza kafanya, lakini mimi ni mwalimu huyo, alikuwa nimuelewa sana. Mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Mganda. Nikamwelekeza mwalimu, mimi nyumbani sina hela, mama hana hela, sina baba. Nikamuelekeza, yani aliniita akaniitisha, yani kama kakikao fulani hivi. Nikakaa naye. Baada ya kukaa naye yule mwalimu akasema, haya wewe jua kuwa kuna shule kucheza mpira.
Sure.
Nikamwambia mwalimu, mimi katika masomo yangu yote wewe unafundisha civics. Ila civics naipenda, ila sijui Kiingereza. Sijui Kiingereza mwalimu. Naipenda kadiri jinsi unavyofundisha wewe. Na mwalimu mimi nakufanyaje? Nakupenda kadiri unavyokuja darasani unafundisha vizuri. Sijui Kiingereza, utanisaidiaje? Akasema mwanangu. Alikuwa ananiita kama mwanangu kabisa kwa sababu yeye yani kama mlezi wangu. Sasa tulipotoka primary kuingia kama bahati fulani nilitoka sekondari kana mwalimu Super, na mpaka sasa hivi nasikia nikaingia sekondari nikapata mwalimu mwingine.
Mwingine.
Basi ikawa hivyo purukushani za kufanya za kunilea, nikamleta nikamwambia naomba mwalimu nikupeleke nyumbani upaone.
Nyumbani.
Mwalimu akasema, una maisha gani mpaka kusema kwamba wewe Kasigwa una maisha gani mpaka hapo kusema kwamba naomba nikupeleke nyumbani?
Nyumbani.
Nikamwambia mwalimu, wewe yawezekana kama vile nafanyaje na kudanganya, samahani mwalimu.
Nakudanganya.
Nikampigia hata magoti. Huyu mwalimu hakuwa na kinyongo chochote huyo mwalimu Nganda. Nikamwambia mwalimu, mimi nilipo hapa hapo kipindi hicho nimeshatoka kufanyaje kuumia mguu mwezi wa ngapi, wa sita. Mimi nilitumia miezi 6 ya kufanyaje ya kuumia huu mguu. Baada ya hapo nikashika
Gongo.
lile gongo mdogo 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 mdogo. Sasa kuna dogo huyo kinyozi sasa alikuwa rafiki yangu na mwenyewe, natoka ananichezesha mguu wangu, jamani naumia. Anasema utapona Kasigwa, Kasigwa utafanyaje utapona. Mwalimu Nganda yule yule nikamleta nyumbani akapaona. Huyo mwalimu alipofika akashika kichwa.
Huyo mwalimu ana umri gani? Unavyomtathmini.
Anaweza kawa na miaka kama 40 hivi.
Ni mwanaume makamu.
Ni mwanaume.
Aha.
Navyomtathmini mwalimu sasa hivi yeye ana miaka 40.
Kwa hiyo akashika kichwa ikawaje?
Alivyoshika kichwa akaanza yani machozi pale pale, akaanza kufanyaje?
Mtoto.
Akaona maisha yangu jinsi nilivyokuwa nimetena nimefanyaje, nimeumia mguu. Akatoka hapo akasema, mimi tangu leo utaacha mpira. Nikaanza kulia. Huyu mwalimu, nikajua kwamba mwalimu ananikataza mpira.
Ili usome.
Ehe, hii nisome. Nikasema asante mwalimu. Unaona, umenikataza mpira kwa sababu mimi nafanyaje, naamini. Ila baada ya hapo nikaona kama vile nimefanyaje, nimepona. Tukaingia kufanya mtihani.
Hapo mpo.
Wa form 1 hapo, si bado niko form 1. Akasema utafanya mtihani. Mimi na kipindi cha umo muda darasani kwako, mimi na kipindi. Utafanyaje? Na sasa hivi najua hujasoma. Kamwambia mwalimu, mimi nitatumia akili mbadala.
Sasa nilivyokuwa natumia K kwenye majina tunapanga kwenye line up, huku ni hey, huku tulikuwa tunavyopangwa.
Eh. Mm.
Nikadili na yule mtu ambaye alikuwa na akili darasani. Akasema naomba huo unafanya hivi.
Eh.
Mwalimu akifanya hivi, geuza tu ili niweze kufanyaje kuchungulia dakika moja.
Eh, wewe ugeuze. Eh.
Hizo akili nilikuwa nazo kabisa za kuchungulia.
Eh.
Nikifanya hivi kama nijibu najua nitashuka nazo nikalili niandike kweli.
Eh. Utachoka nazo. Eh.
Hata siku hiyo kipindi hicho kinaisha, mwalimu Ngana akakuta nipo nilikuwa na 36. Alijua kwamba mimi nitafeli.
Eh.
Sasa unaona mwalimu alivyokuwa ananipenda yule, akasema hizi 36 umezipata umepata pataje? Nikamdanganya danganya, baada ya kudanganya danganya akasema hapana, mimi siwezi nikakubali umepataje 36.
Eh.
Huu mtihani unarudia peke yako.
Mhm.
Nikaanza kulia, mwalimu, mbona kama vile unanipendelea hivi?
Eh.
Yaani akasema mimi najua kinachotendeka na kijua kupitia kwako.
Mm.
Nataka uwe na akili. Huo mpira mimi nataka nikomeshe, yani akili za mpira uzirudishe kwenye masomo.
Masomo.
Nikajua kama huyu mwalimu ananipendea hii nisome. Nikaanza kumpenda huyo mwalimu.
Mm.
Siku mwalimu natoka, yani hapo tumemaliza sasa, tumefunga. Darasani tulikuwa watu 30.
Mm.
Mimi nikawa wa 20.
Mm.
Na maana watu 10 wote nikafanyaje?
Uko wapi? Mm.
Huyu mtoto anasoma saa ngapi?
Mm.
Hapana, mimi nilivyokuwa nasoma soma zangu, namwambia yule mkaka ambaye alikuwa anatuzidi akili anaitwa Havini.
Mm. Mm.
Namwambia twende chooni, bora ufanyeje?
Mm.
Niambie kama definition tatu hivi.
Mm.
Walau nijue kinachofanyaje, kinachoendelea.
Mm. Mm. Ndio.
Na yule mkaka na mwenyewe akasema kweli Kasigo ulichokifanya ni kweli.
Ni kweli.
Mimi nitaanza na kuandikia summary zote unafanyaje?
Mm.
Mimi ninachokisoma mimi na wewe utafanyaje?
Unasoma. Mm.
Utakisoma.
Eh.
Mimi naaminika kwamba walau nathamini nibebe madaftari yake.
Mm. Lakini
Nibebe madaftari yake, nimbebee walau kama kesho hakuna vipindi, nitambebea nipeleke nyumbani tena niarudishe, anatoe madaftari yake anaenda kusoma, niarudishe.
mm. Mm. Niarudishe. Mm. Mm.
Naona ila walimu wanaona kwamba sisomi nini, wananiita ofisini, wanaanza kusema andika, yani kila mwalimu alikuwa ana vya kwake ya kufanya, bana uandike hiki kinachoendelea, jasho linatoka hili linatiririka, naogopa wengine siwaogopi bana.
Mm. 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 Mm.
Nakaa pale kupitia kwenye changamoto nyingine, nikamaliza form 4.
Mm.
Form 2 mimi sikurudiaga, nilipataga D3 ambayo ilikuwa Kiswahili, Civics na Biology.
Mm. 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 Mm.
Nikapita bila
Kupinga. Kwa hiyo form 4 ikawaje?
Kaenda form 4 nilifeli, niseme ukweli, nilifeli.
Mm. Baada ya kufeli maisha yako yaliendeleaje?
Maisha yapo sasa.
Mm.
Kama maisha yapo, mimi nilikaa pale nyumbani, kaa nahangaika na namsikiliza mwenyekiti, maana mwenyekiti siku nyingine alikuwa na vikazi, namwambia walau nikupigie deki ndani.
Nyumbani. Mm. Mm. Kipindi umemaliza form 4 au kumfuata huyo mwalimu ukamwambia hamna kazi?
Huyu mwalimu nilivyomfuata akasema, mimi kazi yangu mdogo wangu hujafanyaje?
Mm. Mm.
Hujakuwa kiakili.
Eh.
Hizi akili mimi nina duka na watoto wa ngapi?
Mm.
Wawili wote wana. Sasa baada ya kumaliza shule nikapitia changamoto nyingi kakaangu.
Eh.
Mimi nikakaa hapa nikawa sina pa kuanzia, nafikiria mama nyumbani tupo wawili, kakaangu hayupo ana kazi, dada yangu ameshaolewa huko.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikakaa pale nikamuuliza yule mwalimu, bana hauna kazi? Akasema kazi bado hujakuwa kiakili.
Mm. Eh.
Nikamwambia sawa mwalimu.
Mm.
Akanambia una simu? Basi nikamuuliza mwalimu, mimi sina simu.
Mm.
Yaani nitaitoa wapi kwenye hali hii uliyoiona nyumbani?
Mm.
Basi nikatoka hapo. Mimi baada ya sijajitupa nyuma hapo, najua kama maisha nyumbani nimekuwa kuwa kidogo kidogo.
Mm. Kidogo. Eh.
Kaenda. Yani nikaanza kuokota na nili Chupa zile.
Ndio.
Naenda dampo, naanza kuokota chupa, namaliza chupa hizi, naangalia kama wanaweza wakapima, nikapata walau 500, 200.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Da, siku nyingine hizo hela yenyewe haipatikani.
Mm.
Naangalia mama nakuja na mama
Kwani zile chupa ulivyokuwa unazibeba ulikuwa unazipeleka wapi?
pale pale kuna sehemu tulikuwa tunazirundika.
Ah, huko huko kijijini. Mhm.
Naangalia kama nitapata walau shilingi 500 ya kukaa naye mfukoni au kuchukua kununua mboga mimi na mama yangu.
Mm.
Maana mimi yani kama vile kula chakula najua ndizi inaitwa ndizi Malindi huku sisi huku tunaita ndizi mtushe.
Mm. Eh, eh,
Ndizi Bukoba zipo, lakini ndizi mtushi huwezi ukaila bila mboga wala kuweka maharage.
eh. Mboga.
Sasa ndizi jinsi nilivyokuwa nafikiria hizo zile chupa, siku nyingine wanatupa, mtu anakupa 300, unalia, unabaki pale pale unalia, unasema nakata tamaa ya kufanyaje, kufanya hiyo kazi.
Mm. Mm. Fanya hiyo kazi. Mm.
Bana kakaangu, mimi nilikata tamaa kweli. Baada ya siku nilikaa kama miezi hivi, nikakaa pale.
Mm.
Baada ya kukaa pale, zile chupa nikawa naokota naokota, nilivyomaliza zile chupa nikasema hivi, kwa nini siwe na akili ya kufanyaje, ya kuomba kazi kwenye barabara mle wanatengeneza ile mitaro.
Mm.
Mimi sasa hivi nimeshakuwa na nguvu.
Nguvu.
Mama anapaswa nitegemee kwa mama jinsi alivyokuwa ananisimulia, na mimi mama napaswa nifanyaje, ni fight.
Mm. Mm. Aliishi maisha mazuri.
Ehe. Najua kwamba mama hatuna maisha mazuri nyumbani. Hivi nikawa na ndoto hivi, nikamwambia mama hivi nikikuaga nikafanyaje?
Mm. Mm.
Nikajenga nyumba yangu sasa. Mama akasema wewe uwezo huo una tafakari kazi tulipotokea.
Mm.
Sema mama asante. Nikaanza kwenye maisha yangu magumu mpaka mama akalia.
Mm.
Nilimwambia siku moja mama, kamwambia nikatoka nyumbani kuna mtu kaniitia kazi. Sikumwambia kazi gani. Kumbe mimi naenda kudeki kwa mtu.
Mm. Ilikuwa shilingi ngapi?
Hiyo ilikuwa 2000. Kamwambia mama mimi naenda kudeki. Yaani sikumwambia mimi, nilijua kwamba mama atanikataza kwamba mwanaume hawezi kudeki ndani.
Mm.
Ila mimi najua kwamba mama akiona tu hela ile nitamletea. Mimi nilivyokuwa nafanya kazi nampelekea pale nyumbani, nampelekea ile hela, nampelekea ile hela.
Mm.
Yeye ndo atajua cha kufanyaje, cha kufanya.
Mm. Kafanya. Mm.
Basi hayo maisha magumu kwa kweli kakaangu, mpaka sasa hivi nalia sana, nalia sana.
Mm.
Nimepitia kwenye maisha magumu kupitia na mama yangu jinsi alivyo mpaka kufikia hatua hii kakaangu, sina msaada.
Ali. Mm. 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 Kulingana na story au kulingana na mapito ambayo amepitia kaka yetu Msigwa ameweza kuzungumza, Kasigwa ameweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo huenda kwa moja ama nyingine yameweza kugusa.
Kasigwa
Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuweze kumchangia chochote tulichonacho, lakini pia kama kuna kazi, haijalishi upo mkoa gani, kikubwa zaidi ataweza kutaja namba yake ya mawasiliano, utaweza kumchangia, na pia kama kuna kazi utaweza kumpigia, ataweza kufanya hiyo kazi kulingana na jinsi ambavyo ameweza.
nilivyo, jinsi mtu anavyoniona sasa hivi.
Ehe, ndio unaweza kutaja hiyo namba.
Mimi uwezo wa kutaja ninayo ni 07 6 6 6 38 0 85.
Taja hiyo namba. Mm, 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 Mm.
Narudia tena 07 6 6 6 38 0 85.
Mm, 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 mm. Rudia mara ya mwisho.
Mara ya mwisho 07 6 6 6 38 0 85.
Mm, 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 mm. Natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza namba ya Kasigwa. Utaweza kumpigia na pia kama una mchango wowote utaweza kumtumia katika namba hiyo. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao mm,
Na hii namba kakaangu samani, hii namba nimesajiliwa na mdada fulani anaitwa Lucy.
Kwa hiyo jina limesajiliwa Ruth.
Ehe.
Kwa hiyo kama utatuma chochote au kama ndio.
Lucy Steven Ngaiza.
Kama utataka kumtumia chochote, jina limeandikwa Ruthi Steven Ngaiza. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wapo katika changamoto kuwarudisha na furaha. Asante na karibu tena. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani.
Mimi ningeomba Kuomba kitu kingine, ningeomba mtu awe sehemu gani aweze mimi ni mtu mwaminifu jinsi anavyoniona.
Ndio.
Mimi mwili wangu ni wa kufanya kazi ya yoyote, yani kama unavyoniona.
Chochote.
Mimi changamoto nimezipitia. Hasa kuna kitu kingine, niliendaga Dar kufanya kazi kwa mtu, mama kujuaga kwamba mimi nilimwambia mama ni rafiki yangu, akasema ndio. Baada ya kwenda Dar nikamaliza mwaka mmoja, mama kujua kama kazi naenda kufanya, kazi naenda kufanya ni kulima, sikusema kwamba ni kazi nini.
Sasa ulipelekwaje huko Dar?
Na rafiki yangu kama kuona sasa hivi tuko hapa, wewe jinsi ninavyokuelekeza, wewe rafiki yangu akafanyaje? Akaweza kunipa mchongo akufanyaje? Kwenda. Nauli nini, kakaangu alinisaidia yule. Na yule mkaka kujua kwamba ninaweza nikafanyaje, nikaenda kulima. Nikaenda kulima, nikamwambia mama, hii kazi ni kulima. Akasema mama ni kulima.
Ulikuwa unapumzika?
Kupumzika ni na jua la Dar kupumzika saa 7, saa 11 nimeshaenda kulima.
Kwa hiyo kupumzika saa 7, afu tena jioni unaendelea.
Hii saa 11 ile jua ikipungua pungua ile saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 tayari nimeshaenda kulima.
Ulikuwa peke yako kwenye ile shamba?
Nilikuwa peke yangu.
Shamba ni eka ngapi?
Kama 3 hivi 4.
Peke yako?
Peke yangu.
Ulikuwa unalima nini?
Yaani yule jamaa alinipeleka sijui shamba lake lilikuwa lina minazi. Lipo maeneo ya Gongo la Mboto. Lina minazi. Mimi jinsi nilivyokuwa najituma naweka magimbi na nilima gimbi ya nanili ya kawaida nylon, tunaitaga nylon, yani ya na rangi rangi hivi nyeupe, kuna rangi rangi fulani hivi. Sasa nikamwambia yule jamaa, nikamwambia mimi kwenye maisha yangu nilipopitia mama alikuwa ananifundisha kulima. Alinifundisha kulima, naomba ninunulie migomba. Sasa nijifikiria ile shamba kweli, na watu walivyokuwa wanasema wananiita mwaya mkulima, na mimi naitika. Lakini mimi sikuwahi kuambia jina. Wanajua kwa ukishaenda kule mimi niliwaambia kwamba mimi mwaya nimetokea Bukoba kweli. Wananiita mwaya mkulima. Nikawa na marafiki kweli wengi, wavulana kama wenzangu hivi kama watano hivi, nikawa natembea nao, wananitembeza maeneo ya Gongo la Mboto, lakini mimi sikuwa na muda wa kufanyaje. Walivyokuwa nafikiria kuondoka mida ya saa 3 saa ngapi, mimi sikuwa na appetite ya kufanyaje ya kutembea, kwa sababu mimi nilijua kwamba maisha yangu ni kupitia kule changamoto. Mama yangu ndiye amenitoa pale, anajua kwamba nimeenda kufanya kazi ya maana. Kumbe mimi huku nimekuja kulima, sasa nilipokuja kulima huku aelewi. Je, mimi naenda mtu naenda kule naanza kutembea na kabwa.
Itakuwaje?
Itakuwaje? Naanza kujiuliza maswali, najiweka chini. Hapana. Rafiki zangu wanakuja, twende twende Kasigwa, twende twende Kasigwa. Nikasema
Sasa ilikuwaje mpaka ukarudi? Ukarudi kutoka kule Dar ukaja huku?
Yaani Bukoba nilikuja kwa ajili ya kakaangu. Kakaangu alifariki, yule ambaye tuko wangapi?
Watatu.
Alifariki. Baada ya kufariki, na hapo sasa mshahara wenyewe kakaangu, yani zoeka kama vile kakaangu, yani mpaka mama yangu nilikuwa namwambia eka 3 wewe uweze ukazilima ukalipa kwa 40,000. Na akili hizo nilikuwa akipata hivi najua mama yangu hana mboga, nabaki na shilingi ngapi, na unajua chakula cha daa kilivyo.
Kwa hiyo chakula ulikuwa unajitegemea pia?
Najitegemea. Maisha magumu kakaangu, yani maisha magumu. Kakaangu nilivyomwambia, mama yangu alivyonipigia simu kwamba kaka yako kafanyaje?
Kafariki.
Kafariki. Nikamwambia bosi wangu, naomba niondoke, kaka yangu kafanyaje?
Kafariki.
Kafariki. Kaanza kagoma kwamba mimi nitaenda nihadisie mama jinsi maisha yalivyo Kule.
kule.
Kamwambia mimi ni mtu wa watu. Hapa sikukaa bure. Naweza nikaomba kakaangu, siwezi nikakosa kumfanyaje kumzika. Nitaomba msaada wowote niweze kuondoka. Panapo majaliwa mtu atakayenisaidia Nikijaliwa kupata kazi tamweza kumrudishia hela yake. Nilivyomwambiaga hivyo, sema chukua nauli basi ukafanyaje?
Ukaenda kuzika.
Ukaenda kuzika. Mpaka hapo nakaa nilivyomaliza msiba, nikakaa hapa, kaanza kumuelekeza mama, mimi nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Lakini baada ya kumuelekeza mama, nampigia yule jamaa, naomba nifanyeje? Nirudi. Yule jamaa alinikataa. Alinikataa kakaangu. Alijua kwamba mimi maisha ya kule nimeshamwambia mama jinsi yalivyo. Akanikataa akasema kwamba kazi yako imefanyaje? Imeisha. Sasa pale nilikuwa nimeacha nguo zangu, nilikuwa nimeacha hela.
Kwa nini uliziacha nguo na hela?
Mimi nilijua kwamba naweza nikafanyaje?
Nikarudi.
Nikarudi kwa sababu mimi sikuondoka kule na ugomvi wowote. Nikajua nikafanyaje, niliacha kama 50,000 ndani. Basi majirani nilivyokuwa nimewaaga vizuri kwamba mimi naenda nawaambia kwamba majirani wangu, jamani, naenda kuwaletea ndizi Bukoba. Wakasema pa jamani, Kasigwa tunaenda tunaomba ufanyeje?
Tuletee.
Siku wenyewe kuna mdogo alikuwa ananiita Kasigwa, nilimwambia, lakini wote wengine kwa anaita Mwaya, jamani tunaomba tuletee ndizi Bukoba wanavyozipenda kule. Jamani tunaomba tukupe hela. Akasema ah, panapo majaliwa, kama vile mimi nilikuwa naota panapo majaliwa. Nikiona kwamba bosa anaweza kanirudisha, naweza nikafanyaje? Nikarudi afu niwaambie kama nitumie hiki na nilie hela ninunue ndizi Bukoba, kufanyaje? Niwaletee.
Kwa kulingana na stori yako, kulingana na mapito yako, lengo kubwa kwa jinsi alivyosimulia, lengo kubwa ni kuweza kupata kazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumtumia au kumpigia simu kwa namba ambayo ameweza kuhitaji, na pia nitaweka namba yake hapo juu ili mtu aweze kumchangia chochote au kumpa kazi yoyote aina ile, isipokuwa.